Baada ya sisi kuvamiwa, tuliona pia wale wenzetu pia ambao wanasema one term walikuwa kule Homa Bay na pia walivurugwa, pia walivamiwa, pia walipigwa. Kwa hivyo mi nataka kusema kwamba rallies katika Kenya zinafaa ziwe peaceful, zinafaa ziwe za amani, zinafaa kila mtu anapotoka kwenda kuuza sera zake aachiliwe huru, kwa sababu Kenya is a democratic country. Kwa hivyo kila mtu ana haki, kila mtu ana uhuru wa kwenda mahali popote pale. Kwa hivyo mimi nataka nikashifu kwa matamshi makali sana ya kwamba that is very wrong na ni vibaya sana watu wanapovamiwa katika misafara.
Sana, sana.
Hiyo ya Homa Bay pia ilikuwa mbaya kwa sababu already kuna wale pia viongozi walikuwa wamesema mbeleni ya kwamba watu fulani na fulani wakikuja wapatiwe chai. Kupatiwa chai ni hiyo vurugu ambayo tuliona. Kupatiwa chai ni ile vita ambayo tuliona wale wenzetu pia wamepigwa. Kwa hivyo mimi nataka kusema ya kwamba watu katika taifa letu la Kenya wanataka kuongeleshwa na viongozi, wanataka kupima hawa viongozi, wanataka kuona hawa viongozi. Kwa hivyo sisi tunasema ya kwamba tabia kama hizo za wahuni hazina nafasi katika nchi yetu ya Kenya. Na pia mi nataka niseme hivi, journalist, wanahabari, hawa ni watu ambao hawana mirengo. Wale watu wako kazi. Kwa hivyo pia mimi ningependa kusema ya kwamba waachiliwe huru, wafanye kazi yao, waache kuvamiwa, kwa sababu mwanahabari anatupatia news, anatupatia yanayojiri. Kwa hivyo mimi ningependa pia kusema wanahabari pia ni Wakenya, wana haki, wana ruhusa ya kwenda kufanya coverage mahala popote pale. Kwa hivyo waachiwe amani. What we want in Kenya is peace.
Peace.
Yes, peace.
Peace, peace, peace.
Yes.
Amani katika taifa letu sana.
Asante
Mimi naitwa Rehema Njeri. Rehema Njeri, mimi ni mkaaji wa Nakuru County, Executive Director Rehema Njeri Foundation, na mimi pia nawania kiti cha Woman Rep hapa Nakuru County na chama cha Democracy for the Citizens Party Alliance DCP. Leo niko hapa kwa sababu ya mambo kadhaa. Jambo la kwanza nikianza kushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu we had a 2-day tour here in Nakuru County ya chama cha DCP tukiongozwa na mdosi wetu ama our party leader Rigathi Gachagua. And honestly tulikuwa na wakati mzuri except the two areas ambazo ziliweza kuwa hostile. Niseme kwamba tulienda Naivasha, tumeenda Gilgil na pia tuliweza kuingia maeneo ya town, lakini Nakuru Town West, wakati tulifika hapo Nakuru Town West hapo 140 kuingia soko Mjinga, hapo ndio tuliweza kukua attacked, vijana wakirusha mawe. Na niseme kwamba our vehicles were vandalized, na tunataka ukashifu maneno haya kwa njia kuu sana. Na niseme kwamba Kenya ni yetu sisi sote, na sisi hatuhami Kenya kwa sababu hapa ndio nyumbani na we are not going to go any other place. Kwa hivyo sisi kile tunasema tunataka amani katika taifa letu la Kenya. Na niseme maneno haya ambayo yanatendeka hapa ni maneno ambayo mimi nikiwa victim wa 2007 post election violence nikiyaona ninasikia uchungu sana, kwa sababu bila amani hata leo hii hatungekuwa hapa mahali tuko. Jambo la pili niseme kwamba viongozi ambao wanatumia vijana, viongozi ambao wanatumia goons, sisi tunataka tuambia kwamba when history of this country will be judged harshly, mtakuwa pale wa kwanza. Wakati ili taifa litaingia katika shimo, nyinyi ndio mtakuwa wa kwanza, kwa sababu vijana hawa ambao mnawatumia ni Wakenya pia, and we know this country vijana hawana ajira. Kwa hivyo kijana anapoitwa anapewa shilingi 200, shilingi 300 kuharibu mikutano, kijana anatokea, na tunasema kwamba we will not allow you leaders mtumie vijana wetu. Enough is enough. Na niseme kwamba sisi katika brigade yetu, kwa sababu mimi niko brigade ambayo ina chant one term, tunasema ya kwamba afadhali tuitwe waoga, but we will not na tutakubali ya kwamba tumeanza sasa kurudishiana ama kurushiana maneno na wale ambao wanatuvuruga, kwa sababu tunajua ya kwamba taifa letu la Kenya ndio ya maana. Kwa hivyo hata tunapopigwa sisi will not retaliate, sisi tutatoroka na tutaenda mbio sana, kwa sababu hatutaki nchi yetu iungue. Tulifika pia pale Salgaa tukapata vijana wameasha matairi, wameasha moto.
Lakini hata wakati kulienda hivyo tuliingia Rongai kwa sababu mkutano wetu ulikuwa Rongai, watu walikuwa wametungoja, wanataka kuona party leader na walikuwa wamejitokeza kwa wingi sana. Tuliweza kuingia ingawaje pale kwa barabara sasa walikuwa wameblock, walipiga pia magari. And I want to say this, this is very unfortunate, it is very sad, it is very uncouth, and you leaders ambao mnatumia hawa vijana, aibikeni sana na mshindwe sana katika jina la Yesu.
Katika Yes.
That is so wrong. Hamukuchaguliwa pale kwenda kupiga wenzenu.
Ndio.
Katika constitution yetu kila mtu ana haki ya kutembea mahala popote pale ambapo anahitaji kwenda kutembea bila kuwekewa boundaries, bila kuwekewa limit.
Kabisa. Yes. Ndio.
Na kwa sababu sisi hatukubaliani na nyinyi, sisi mrengo wa one term, mnaamua kutoa vijana, mnaamua kutoa goons. Nauliza, mkiamua kutoa goons na wale wa one term muamue kutoa goons, hii nchi inaelekea mahali gani? Kwa hivyo sisi tunasema ya kwamba sisi maneno ya use of goonism hiyo tunakashifu kwa sana. Na ningependa kusema kwamba viongozi pia wale ambao wako katika upande wa mrengo wa serikali wametembea katika taifa letu la Kenya, but we have not seen wakati hata mmoja mkutano wao umevurugwa.
Kabisa.
Kwa nini sisi mikutano yetu inavurugwa? Na kabisa kabisa kama vijana hawa wanaonekana, and by the way kila mtu ameona na kila mtu anajua because it is in record, but hawa vijana wanatembea tu scot free huku nje. Kwa hivyo mimi ningependa kusema ya kwamba Kenya ni yetu sisi sote.
Ndio.
Kenya hatuhami, tuko na ruhusa ya kupiga siasa mahali tunataka.
Ndio. Yes.
Na sisi ambao tunasema ni one term, tutaendelea kuongelesha raia, tutaendelea kuingia ground, kwa sababu slogan yetu ni sikiza wa Kenya.
Kabisa. Ndio. Kenya.
Hatuwezi sikiza wa Kenya tukiwa ndani ya nyumba, hatuwezi sikiza wa Kenya tukiwa chini ya kitanda kwa sababu ya uoga.
Yes.
No, lazima tutoke na tutaendelea kutoka na tutaendelea kuongelesha raia.
Yeah.
And the good thing, by the way, raia pia wanasema mambo ni one term. Kwa hivyo sisi tunaendelea kusema ya kwamba ground tutaendelea kuingia, ground tutaendelea kuongea na ground tutaendelea kutembea wakati wowote ule ambao tunataka.
Kabisa. Yeah.
Na tunasema ya kwamba power is temporary.
Yes.
Kumekuwa na viongozi katika taifa la Kenya wamekuwa na nguvu mingi sana, lakini leo hii hawako katika uongozi. Lakini leo hii wamesahaulika. Matendo yao machafu ndio tunasoma katika historia. Mimi ningependa kuambia wale viongozi wamekalia viti, power is transient.
Yes.
Muda kidogo tu mtaondokea vile viti.
Kabisa.
Wewe utaenda wapi? Utakuja utapata raia wale ambao ulikuwa unadhulumu. Na mimi ningependa kusema ya kwamba the people of Kenya voted for this government almost 99%. Sasa hii ndio mnawalipa nayo. Kwa sababu unapopiga msafara wa chama kwa sababu hawapelekani na vile nyinyi mnataka, kwa sababu ni msafara wa one term, wale ambao wana support pia one term walikuwa katika upande wako, walikupigia kura wewe, walisimama na wewe, walikusaidia, walikuombea, lakini utawalipa na vita.
Kabisa.
Na mimi nataka niambie Murkomen, kwa sababu this is now a game of paka na panya. Kwa sababu kunaposemekana kuna goons, anasema hakuna goons. Mimi nataka niseme kuna goons wengi sana.
Sana.
We have so many goons.
Yes.
Na kile ambacho ninashukuru Mungu na nataka niambie Mungu ni asanti kwa sababu anaendelea kutulinda na anaendelea kutuchunga.
Ndio.
Kwa sababu yule yule Mungu ambaye alipeana uongozi kwenu nyinyi ndio yule yule Mungu ambaye yuko hata sasa saizi, na ndio huyo Mungu bado hata sisi tunaomba kama alikupatia wewe, wacha hata mwenzako apewe.
Ndio.
Kwa hivyo mimi naomba amani, naomba tudumishe amani na viongozi katika Nakuru County. Mimi nataka niwaambie ya kwamba you are growing, or rather you are trying to plant a very bad seed. Hawa vijana ambao mnatumia mwisho mwisho wataenda wapi? Na vijana niwaongeleshe, niwaambie ya kwamba msikubali kutumika. Hata kama mnalipwa, chukua pesa, wewe enda shughuli zako. Usikubali kutumika kuumiza mwenzako.
Ndio.
Kwa sababu hii Kenya ni yetu sisi sote. Hii Kenya ina kabila zote na wana haki ya kukaa katika taifa letu la Kenya.
Kweli.
Kwa hivyo mimi nataka niseme ya kwamba sisi tutaendelea kupreach peace. Sisi tutaendelea kusema ya kwamba Kenya ni yetu sisi sote, na tunasema ya kwamba hatutaogopa,
Yes.
Yes, hatutaogopa,
hatutatishwa na
Yes.
hatutaogopa, hatutishwi.
chochote kile. Na mimi nataka niseme hivi nikimalizia. Hii Nakuru watu wanajua mahali wanaenda. Hii Nakuru wameamua. Hii Nakuru wako na msimamo. Hii Nakuru itakapofika August wataenda kupiga kura. Na ninataka niseme ya kwamba already they are decided.
Yes.
However much mutaleta vita, however much mutaleta kugonganisha watu, sisi tumeamua ya kwamba tutaishi tukiwa kitu kimoja.
Kimoja.
Hatutakubali kutenganishwa na majirani wetu.
Kabisa.
Tumeishi na majirani wetu ambao ni wa kabila tofauti. Hatujawahi vurugana, hatujaulizana chochote. Nauliza wakati huu ndio nitajua jirani yangu si kabila lile ama lile. Mimi nataka niseme watu wote katika Nakuru County tuendelee kuishi kwa pamoja, tuendelee kudumisha amani na zaidi ya yote tuendelee kuitana juu mbinguni. Tuendelee kuomba ndugu zetu Waislamu, hata nyinyi tunahitaji dua zenu, Wakristo tunahitaji maombi yenu. Tusimamishe hii Kenya kwa sababu nobody is bigger than this country. Hakuna mkubwa kushinda taifa letu la Kenya.
Kabisa.
Yes, kabisa.
Asante.
Majina yangu naitwa Fatuma. I'm a staunch member of DCP party na nyuma yangu unaona I support Rehema as incoming women rep, God willing 2027. Yangu ni mafupi sana kwa kutokana na atrocities ambazo tumekuwa tukiwitness katika nchi and the latest one in Nakuru County on Friday ambapo gari za party leader wetu Riggy G ziliatakiwa na aspirants wote pia magari yao yakatakiwa. What I know about 2010 constitution, it guarantees freedom of movement and freedom of speech. But sasa imekuwa wamebend. Kuna sehemu huwezi ongea, kuna mahali huwezi fika. Pili, kuna hii mambo ya goons. Goons, it is alleged they are state sponsored. Sijaona hatua yoyote ambayo wanachukuliwa, inaongewa, inaisha hivyo. Tatu, kuna nafananisha hii kesi ya goons na Haiti. Haiti started the same way kama vyenye hapa imekuwa, ikaenda ikaenda ikawa worse. My question is, after the politicians have accomplished their mission, where will these goons go? Wataanza kutupora ndani, kutakuwa na insecurity the same way in Haiti. Tatu, hawa goons ambao ni most likely ni vijana wetu hawana kazi, and I don't blame them so much, ni kwa sababu hawana kazi. Serikali imewanyima kazi, iliwadanganya itawapatia kazi, they did it opposite. Hawana kazi, kazi yao ni kutafuta 200. Wakipata hiyo 200 na upewe rungu, unapigana na hiyo siku inajaa. Tunaomba amani, amani ambayo itatuwezesha kukaa katika hii nchi. Hatuna nchi nyingine ambayo tunaelekea. What we are seeing and witnessing ilianza hivyo in 207 208 post election violence, I being a victim of it. Hizo recipe zote za maneno za maneno ikazaa hiyo vita. We lost almost 1000 Kenyans na fatalities wengi. We don't want to see a repeat of this. Let our government take, wachukue hatua na waonekane they can curb this. CS Murkomen, he's sleeping in his job together with his PS Raymond Omollo. Kwa sababu hii yote wanajua, lakini they are closing their eyes to the government side, but to the opposition wana open macho yao sana kuwaita. We saw it on Sunday kule Homa Bay, walipigwa wakapigwa hadi magari yao yakaharibiwa. Kikubwa ni swali, hii itaenda paka lini? Hii nchi, it's only a fool who doesn't see it's going to the dogs. Hiyo kila mtu ameona. So tunaomba serikali imalize hili jambo la liwe la mwisho. Tunaelekea towards 2027 ambazo tuta have our general elections and it is very near, hayuko mbali. But what I'm seeing is very pathetic kwa sababu hakuna kitu kinafanyiwa, ni business as usual, it is not addressed, kila mtu amenyamaza. Kama leo nimeona after public outcry ndio nimeona MP wa Homa Bay Town ndio amekuwa summoned na DCI, not because wameona makosa, but it is because of public outcry. Hiyo tu najua watamuita to question two or three questions, Na arudi pale pale, hakuna hatua kubwa atachukuliwa. Tunaomba pia mirengo ambayo inaangalia hate speech wachukue hatua, wasiwe tu wanaongea na midomo midomo. For now haitusaidii, we want actions. Hayo tu ndio ningeweza kuongea. Serikali iangalie goons wakuwe tamed juu they are from state na our leaders ambao wanawalipa. Where is all this money coming from? It is our money and hiyo ni tax yetu ambayo inakuwa misused. Mabarabara hatuna, lakini pesa zinatumika in a very wrong way. Politician wetu wakisimama in a platform wanaongea mambo ambayo ni kinyume. That one should stop forthwith. Nikikamilisha, tunaomba amani katika nchi.
Kabisa.
Hatuna nchi ingine tunataka kwenda. Hii ndio Mungu alitupa na ndio maana tulizaliwa hapa. Mbarikiwe sana, asanti.
Kwa majina mimi naitwa Cyrus Luches. Hapa mimi ni mkaaji wa hapa Nakuru na niko nyuma ya mwakilishi wetu wa Nakuru County ambaye ni Rehema Njeri. Siku ya leo ningependa kuongea kidogo kusema ya kwamba Kenya yetu hii tunaipenda sana, na kuna baba ambaye alituachia katiba ya kuweza kuongea na kuweza kutoa yale ambayo tuko nayo ndani ya mioyo zetu. Lakini imefika mahali ya kwamba tunapoingia katika uchaguzi ama tunapokaribia katika ile maeneo ya uchaguzi, watu wengine wanachukua advantage ya kuweza kuumiza wale wengine ambao hawako katika mirengo yao. Na hii jambo lenye tumeona ya kwamba wale watu ambao hawasapoti serikali ama wale ambao wanasimama wakisema kwamba hatuko na nyinyi katika yale mambo yenu ya maendeleo ya kitaifa, sisi tunataka kuwa na amani katika nchi yetu ya Kenya. Jambo lingine nataka kuongeza kusema hivi, katiba yetu inatuambia ya kwamba tuko na freedom ya kuenda kila mahali popote Kenya hii, ikiwe ni Homa Bay, ikiwe ni Garissa, iwe ni Mombasa, iwe ni hata kule Loitoktok. Katiba inasema ya kwamba yule Mkikuyu anaweza enda mahali popote pale anatakana kufanya kampeni yake. Lakini imefika mahali ya kwamba ati serikali peke yake ama wale ambao wako kwa serikali ndio wako na mahali pa kuendanga. Hiyo kitu sisi tunakataa, tunailaani katika jina la Yesu. Tunakataa mambo ya kutumiwa vijana wetu. Mimi nikiwa kijana mmoja wao, tunapewa shilingi 200 na ile hali mwaka uliopita tulikuwa tunaambiwa kwamba tutapewa kazi. Sasa imefika mahali kwa sababu hakuna kazi na tunataka hii pesa, tunapewa shilingi 200 na rungu. Na kuna nchi, kuna watu wengine, sitasema jamii fulani, kuna watu wengine ambao sisi tukipewa shilingi 200 na rungu, wao wanachukuliwa wanawekwa katika jeshi, wao wanachukuliwa wanapewa kazi. Lakini sisi ambao hatuna mtu wa kutuulizia, manake tulikuwa tuna rely on wenye tulikuwa tunategemea aliweza kutuondokea, tunapewa shilingi 200 na rungu, tuende tupigane vijana wetu. Hii ni Kenya ambayo tunahitaji miaka ingine ambayo inakuja mbele. Tumeambiwa mambo ya 2060. Hatujui kama 2060 tutafika, lakini nataka kuambia tunahitaji 2032, tunahitaji 2027, tunahitaji 2028. Ukiambiwa mambo ya 2060 na 2027 utafika, wewe unaona utafika? Tunasema kwamba hapa ni one term. Sisi hatuongei mambo mengine. Sisi ile tunajua ya kwamba ni one term. Tunajua tu hiyo peke yake. Manake rais na watu wako, yule ambaye umeweka katika kiti cha interior security, yeye anasema ati wale ambao wanachukua goons ama wale ambao ni wale ambao wanatengeneza goons ni wajumbe. Hawa wajumbe mmoja wao umeshika hata mmoja? Kunaye tumeona ambaye umeshika? Hakuna mtu umeshika hata mmoja. Lakini ukitokelezea CS Murkomen, ukitokelezea unasema ya kwamba unajua wale ambao wanadhamini hivi vikundi ni wanasiasa. Nataka tuambie Murkomen, ni nani ambaye umeishika? Ni nani huyu ambaye umeishika ukasema kwamba huyu ndio anayedhamini vile vikundi vya goons? Tumeona kisa kimoja cha Homa Bay, mtu mmoja amepoteza maisha yake, askari amepigwa. Wewe unafikiri huyu askari hana familia? Huyu askari hana mke, hana watoto? Kwa sababu ameenda kulinda interest zenu za sijui two term, sijui ni nini anaenda kulinda. Amepigwa kwa sababu Ameenda kuangalia raia ambao wamekuja kuuza sera zao. Kwa hivyo mimi nikimalizia kusema hivi, hapa Nakuru sisi ni watu ambao tunapenda amani. Hapa Nakuru ni sisi watu ambao tunapenda amani. Nakuru Town East tumekuweko na amani. Nakuru Town West tunataka amani. Nyinyi wakati rais wenu atakapokuja kule, yule wa two term, hatakutakuwa na vita nafikiria. Lakini sisi wetu ambaye anakuja ambaye tunamuunga mkono, anakuja kuuza sera zake, mnampiga na mawe. Nataka niwaulize, hiyo Nakuru Town West mnakujanga Town East? Hatutaki kufika mahali penye tutasema ya kwamba wale wa Town West wakae West, wale wa East wakae East, wale ambao wanakaa pwani wakae pwani. Hatutaki hiyo. Kila mwanasiasa hako na right ya kwenda mahali popote pale anahitaji kwenda kufanya kampeni yake, si ndio? Sisi hatutaki mambo ya vita, hatutaki mambo ya kufurugana, hatutaki mambo ya kupigana. Vita tulipigana zikaisha. So hii si Haiti, hii ni Kenya. Na my friend, wacha tuseme ya kwamba mwaka ujao kila mtu atakuwa anasimama kivyake. Wala magunzi ambao unatumia hawatakupatia kura wewe. Sisi ambao unatupiga ndio tunataka kukutoa kwa hiyo kiti. Tunakutoa asubuhi na mapema saa 12 na chama ni one term. Hatuongee mambo mengi. Mambo mengi tuliwachana nayo. Tunangojea siku hiyo. Na ikifika utajua Wakenya waliamuka. Mungu akubariki sana. Asante.